Ya ibada hii, naomba ya kwamba Bwana unene na watu wako sasa, na Roho wako Mtakatifu ashuke katika madhabahu hii kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Karibu sana watu wa online, share and like and comment. May God bless you. So tunaweza kusomewa neno la Bwana, na kama kuna mtu pia kuna Amplified Bible tunaweza kusomewa Exodus 18 verse 8. Na Musa akamwambia baba mkwe wake mambo magumu ambayo walipitia, lakini pia akamwambia kwamba na Mungu alitukomboa. Kwa hivyo ninataka kusema kwamba hata katika mambo magumu Mungu atakukomboa katika jina la, hata katika mambo mazuri Mungu bado ako pamoja na hatakuachilia. Inasema namna gani? Exodus chapter 18 verse 8.
And Moses told his father-in-law
Musa akamwambia father-in-law, yani baba mkwe wake,
all that the Lord had done to Pharaoh
yale yote ambayo Yesu Mungu amewafanyia
and to the Egyptians for Israel's sake, all the hardship that had come upon them on the way.
kwa ajili ya Wamisri, kwa sababu ya Israeli, katika ugumu yote ambayo umepatana nayo njiani. Sikiza, yaani ugumu ile ambayo walipatana nayo njiani, lakini Musa akasema kwamba Bwana alitusaidia naye katika jina la Yesu. Nimekuja kunenea mtu hapa ya kwamba hata katika magumu Mungu atakukomboa na atasimama na wewe katika jina la Yesu. Hallelujah. But learn how to worship God in all hardship. Hata katika mambo magumu mwinue Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wakati Paulo na Sila walikuwa gerezani, walimwinua Bwana. In the book of Acts of Apostles, Acts of Apostles chapter 16, verse number 25, 26. Biblia inasema in the middle, katika usiku wa manane, Paulo na Sila wakaanza kumsifu Bwana. Hata wewe mchana wa leo, katika hiyo magumu ambayo unapitia, worship God. Learn how to worship God. Learn how to lift God. Wakati wale wa Israeli walimwona nyoka pale jangwani, Mungu aliambia Musa atengeneze nyoka ya shaba na kila mtu ataangalia pale hatakufa katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninatangazia mtu ya kwamba ile shida ambayo unapitia haitakuwa maisha. Haleluya. Hardship ya pesa itakumaliza. Bwana asifiwe. Hardship ya kukosa kazi itakumaliza. That is the way to ya wewe kwenda katika mambo mengine. Hiyo ni njia ya wewe kupanda. Hiyo ni njia ya kupata mambo mazuri. Haleluya. Hardship ile ambayo umepatana nayo kwa maisha inakutengeneza kuwa strong. Worship God. Worship God. Wakati mambo ni magumu, worship God. Arise. Give God glory. Mwambie you are worthy, you are powerful, you are mighty. There is no one like you. Hallelujah. You are Jehovah Nissi, Jehovah Jireh, Jehovah Adonai, Jehovah Shalom, God of all creation, God of all power. Live to him. Bwana apewe sifa. But many Christians, leo sitaki kuongea na watu wengine, naongea na Wakristo. Many Christians wakiwa chini, even prayer wanashindwa, even read the word of God wanashindwa, even coming to church wanashindwa. Lakini tutajuaje unapenda Mungu? Paul anasema katika Romans chapter 8 and verse number 35, if I'm not wrong, ni kitu gani kitakacho nitenganisha na upendo wa Kristo? Mwenye amepata anaweza nisomea. Kama bado Mr. Dorcas anatafuta, kama Jessica unaweza umepata unaweza kutusomea. Romans chapter 8 verse 35. I think nafikiria is there.
Who shall separate us from the
Ni nani atakayetutenga na upendo?
love of Christ?
Upendo wa Kristo?
Shall tribulation
Ni mateso ama ile stress ama kuteswa ama njaa ama kukua uchi
or distress or persecution or famine or nakedness or peril or Sword.
Bwana apewe sifa. Uchi si ile kutembea uchi una nguo, ni ile unajikuta kwamba sometime hauna nguo ya kubadilisha. Biblia inasema kwamba hakuna kitu kitachotenganisha na upendo wa Kristo. Huyo ni Paul, Apostle Paul, ambaye alikuwa anaambia Warumi ya kwamba kusiwe na kitu ambaye kitakufanya uiname. Kwa hivyo I'm wondering, wakati unashindwa kuabudu Bwana, wakati unashindwa kuinua Mungu, the Bible says in all hardship, in all hardship Moses worship God. Endelea hiyo hardship mahali tulikuwa hapo.
Nakedness or peril or sword.
Ehe. Ehe.
As it is written, for thy sake we are killed all the day long.
Eh. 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 Oh my God.
We are accounted as a sheep for the slaughter, for the slaughter.
Ehe. Tumehesabiwa kama kondoo ambao wanaenda kichinjioni, na kondoo huwa, wacha niwaambie kitu kimoja. Wacha tuwe kondoo. Sikiza, kila mtu asikize vizuri. Wacha tukue nini? Kondoo wanaendanga hivi. Hivi kama wanafinyana, wanafinyana, wanafinyana hivi. Lakini hii tabia unaona mtu anaanza kuangalia hivi. Hiyo si tabia ya kondoo, hiyo ni ya mbuzi. Mbuzi ndio unaona hata mbuzi ingekuja hapa inaweza kaa. Mbuzi ina adabu. Nikiona zingine zinaingia kwa sufuria zinatoa nyama. Mbuzi haina adabu. But kondoo inakaanga namna hivi. Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Kwa hivyo tabia zako zinatuonyesha kama ni kondoo.
Nay, nay, in all these things we are more than conquerors through him that loved us.
Through him. Hallelujah. We are more than conquerors through him who loved us. Mungu anatupenda. Sisi ni washindi katika mambo magumu. Tukuza Mungu. Tukuza Mungu. Minister Dorcas, ukigundua kwamba una pesa, sasa hivi unakuja kanisani wale unashindwa, kwani Minister Dorcas yako namna gani? Yaani unachomeka chomeka. Yaani unatokea na kistari kingine watu hawajai kuzoea. Mpaka watu washangae. Yaani watu wasikusome. Watu wasikusome na kanisani hatujakuja kusoma watu. Bwana apewe sifa. Kanisani tumekuja kutafuta nani? Kwa hivyo hakuna mambo ya kuja kusoma mtu hapa. Hapa tumekuja kutafuta Mungu. Lakini kile nataka kuambia, tokelana na style shetani hajakuzoea nayo. Unakuja hapa hapa mashamba, makale baba. Hii unaongea sasa ndimi za moto moto. Mpaka watu wanashindwa, ai ya, kwani Mr. Dorcas nini leo? Mpaka mtu anasema nataka kuwa kama huyu mwanamke. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna watu tunasoma historia zao. Watu kama kina Ruth walipitia hardship lakini walivumilia. Watu kama kina Esther walipitia hardship lakini walivumilia. Bwana apewe sifa. Tunaangalia kina Dorcas walipitia hardship lakini walisimama na kazi ya Bwana. Kuna mtu akipitia hardship hata kazi ya Bwana anaachilia. Dorcas, unasikia ujumbe umefika. Uko hapo. Davida. Dorcas, Davida, hizo zote nyinyi ni level moja. Bwana apewe sifa. Worship God. But wakati wewe una pesa, unakuja kwa barabara, kwa kanisa uko na baridi. Mpaka tunakuzoea. Usifanye tukujue. Bwana apewe sifa. Worship God. Hata watu wasikutambue. Ukiingia hapo unasema God I give you glory. Shandala babu. Yaani unaongea mpaka watu wakipita kwa barabara wanasema na kuna mwanamke kwa hiyo kanisa anaombanga. That lady pray. Mpaka mtu anasema ninatamani kuingia kwa hiyo kanisa kwa sababu nimesikia kuna lady ambaye anaomba kwa hiyo kanisa. Bwana apewe sifa. Msifikiri kuna watu watakuja tu hapo kwa sababu ya mahubiri. Hata maombi, kuna mtu anapita hapa asikie vile unaomba. Ah, anasema hii kanisa natamani kuingia ndani. Bwana apewe sifa. Lakini tukiwa na shida tunainama, hata kuongea ni ngumu, hata mtu akikusalimia amen. Yaani hata response yako inaonyesha a dead man, mtu ambaye amekufa, hana uhai. Na mimi natangaza msikuwe dead man, mkuwe uhai ndani yenu katika jina la Yesu. Worship God. Hata wakati hujashiba mzuri, worship God. Hata wakati nyumba haijalipwa, worship God. Hata wakati caretaker anakutishia anakuambia wewe maji ndio kufungia, worship God. Haleluya. Hata bado ukiingia kwa mlango, kwanza ukikuta simu yako unaweka kanisa hapo nje. Bwana, ninajua wewe una, mpaka watu wanashindwa, aya. Kuna huyu hakuangi na kila akili mzuri. Lakini sasa umefika pale, Jerry, haki nikumbuke nyumba yako imefungwa. Wacha mchezo. Worship God. Bwana apewe sifa. So Moses learned how to worship God in hardship. Now the Bible says kwa Moses Mungu alikuwa anajitokeza wazi wazi. Wazi wazi. Wanaongea man to man. Talk man to man. One on one. Anamwambia Moses, my servant, chukua hiki kijiti weka chini. Haleluya. Maana Moses alijifunza mambo magumu. Moses ni mtu hata ameua mtu. Kwa hivyo hata mikono zake zilikuwa mzito. Bwana apewe sifa. Haleluya. Inua Bwana katika jina la Yesu.
Sasa tuendelee hiyo maandiko ambayo tulikuwa tunasoma katika Exodus. Utasoma mpaka verse number 10. Lakini tunaenda tu na wewe pole pole, pole pole, pole pole. Worship God in hardship. Nitakuonyesha mahali Musa alitengeneza nyoka ya shaba. Nitakuonyesha mahali mwana wa Adamu sasa ameinuliwa, na sasa ndio tunatazama sisi kila mmoja. Hata ile nyoka ya shaba ilikuwa inatengenezwa pale jangwani, ilisimamia mwana wa Adamu, ya kwamba the meaning of this direction it was to look for Jesus. Angalia Yesu pale msalabani. Bwana apewe sifa. Angalia Yesu. Mashida zimekuja kwenu. Angalia Yesu. Waabudu Mungu. Mume hana kazi, habudu Bwana. Kuna watu kama mzee hana kazi anainama mpaka sauti inaenda. Hata ukimwambia leo haimba anakuambia naomba tu leo pastor unielewe. Kulingana na zile hali napitia, wacha Sister Jeria tuimbie. Sasa kama pastor Exodus, ilikuwa Exodus 18. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama sasa tuseme mimi mchungaji wenu, kwa sababu ya vile mambo inaenda, nimekosa kukuja, ninapigia Mr. Dorcas simu. Mr. Dorcas, mwende mfanye ibada na Grace aongoze, maana nasikia kwamba kama nimeinama moyo sana, maana napitia mambo magumu. Sasa hii ni nini? Hata si kama Mr. Dorcas atapata hii nguvu. Maana hata yeye mnaona anapataka nguvu. Kama nikiwa hapa anapata nguvu, lakini najua nikiwa kama sitakuwa anasema ai, kwani mimi niliitwa? Mimi sikuitwa. Mtu akaa na kanisa lake. Unajua wanasema kanisa la pastor, lakini si hivi ndio wanasema mtu akaa na kanisa lake. Hata sasa hivi tukiongea mambo ya rent, unajua ni sasa tunataja hii kitu itaisha. Bwana apewe sifa. This is the moment tu ya hardship ambayo tunapitia, but itaisha katika jina la Yesu. Ninakunenea wewe ambaye unapitia hardship, wewe ambaye unanisikiza, wewe ambaye unaniwatch through online na kuna mambo magumu unapitia. Wacha nikwambie kitu kimoja, kuna Mungu mbinguni. Inua Bwana, angalia msalaba, angalia Yesu, call the name of Jesus. Hata ukiona kuna mambo inaenda vizuri, call the name of Jesus. Amka usiku wa manane, piga haleluya mbili, haleluya, haleluya, mpaka watu wote wanashindwa, haya haya. Tuendelee.
9. Jethro was delighted to hear about all the good things.
Jethro alikuwa tayari kusikiliza. Mpendwa, sikiliza, sikiliza, kuwa mtu wa kusikia. Bwana apewe sifa. Jethro baba Mungu alikuwa tayari kusikiliza nani? Moses. Na kuna watu wengi hawaheshimu. Kwanza siku hizi wachungaji ni kama watu wamefanya wachungaji ni kama level yake. Hata akikuonya, hata akikwambia huyu ni baba mkwe, lakini anasikiliza son in law.
All the good things Lord had done for Israel.
Mambo yote mazuri ambayo Mungu amefanyia Israeli,
In rescuing them from the land of Egypt,
na vile aliwatoa katika mji wa Misri, akasema, Praise be the Lord
he said, "Praise be to the Lord who rescued you from the hand of Egypt
who rescued you in the hand of Pharaoh
and Pharaoh, and who rescued the people from the hand of the Egyptians.
Ambaye alitoa watu katika mikono ya Misri.
Now I know that the Lord is greater
Sasa nimejua Hey!
than all other gods, for he did this to those who had treated Israel arrogantly.
Amen. Amen. Hallelujah. Wale wanadili na wewe wanga, Mungu atawashughulikia katika jina la Yesu. But you need to worship God. Hallelujah. Ambia mtu now I know. Gusa mtu mwambie now I know. I have Jesus in my side in the name of Jesus. Niko na Yesu kwa upande wangu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba when the father-in-law heard these things, he praised the Lord. Na akasema now I know, now I know, now I know, now I know. Mambo itakuwa mazuri. Now I know, Oktoba itakuwa mzuri. Now I know, nitamaliza mwaka vizuri. Now I know, kanisa litajaa katika jina la Yesu. Now I know, washirika watainuliwa. Now I know, I serve a living God. Bwana apewe sifa. Worship God in the midst of hardship. Midst hardship, unapitia mambo magumu. Wakati hakuna hata credit. Unatuma press call hizi zinaisha zote. Una reverse call ya pili. Worship God. Hallelujah. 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 Hata kama una sauti kama bass kama yangu, unabadilisha kidogo. Hallelujah. Hallelujah. Ni vizuri hata nikakupigia simu nisikie una worship. Sio nikakupigia simu. Hello pastor.
Ile mambo napitia hapa, na ninaomba nikumbuke kwa maombi. Mpaka unasikia kwa nini nilikuwa napigia mtu simu. Why? Bwana apewe sifa. Si hata mimi nahitaji kutiwa moyo. Kila siku nikikupigia simu, hello pastor, niko chini, pesa sijapatikana. Niko chini, redi imefungwa. Niko chini, sijui nini imetendeka. Worship God. Bwana apewe sifa. I thank God for those people ambao wanasimama na hii kazi. In the middle of hardship hawajai toroka. Wamekuwa pale wanajishughulisha. Bwana apewe sifa. Hata wewe simama katika jina la Yesu. Katika mambo mazito mwabudu Bwana. Hata kama umelala njaa unaamka unamwambia God, I give you glory. I give you glory. Hautalala njaa miaka yote katika jina la Yesu. Nasema hautalala njaa miaka yote. Kuna mambo mazuri yanakuja. Now I know God is doing something. Now I know God is lifting you. Hallelujah. Now I know. Now I know. Sasa ninajua Mungu ana mpango mzuri. Sasa ninajua my sister atainuliwa. Sasa ninajua biashara zako zitakuja katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tusiwe tu watu ambao wakuongea ripoti mbaya mbaya peke yake. Hii siatile siakoroga jana sikukula jana, eh? Bwana apewe sifa. Unajua kuna watu unaanza kuwapatia nafasi ukikutana nao kwa barabara, kwa sababu the stories ambazo wanakupatia ni za failure. Niligongwa, mama fulani jana alichotwa. Sijui hata fulani jana alifungiwa nyumba. Hizo si story tunataka kusikia. Tell us about God. Tuambie Mungu amefanya nini. Bwana apewe sifa. Tuambie ni nini Mungu amekupatia. Don't tell us the bad story tu peke yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata ukiona mtu anakuambia kila siku nilikuonea unafuata na panga, nilikuonea unafuata na panga, huyo mtu piga hapa na huyo mtu. That's not a good person. Eh? Na watu kwa watu wanapenda kuambiwa, wanakuambia line yangu hebu niangalie line. Line, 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 line. Line yako inaambiwa kwamba kuna mama yako mdogo anakuroga. Sasa hii ni line gani? Hii ni line ya Mungu. Bwana apewe sifa. Wewe unafikiria nikikuja kuambia Minister Dorcas hapa ati yule mtu anafanyanga usibarikiwe ni grace. I use example. Unafikiri atakaa na grace vizuri? Sasa ataanza kumpiga vita ya mwili. Hata unasikia zingine maombi ingine anaomba hapa. Baba, hao watu ambao wananikaribia ninawapumula, ninaweka fire, ninawatuma jehanamu. Hii watu wanatuma jehanamu kwa sababu kuna prophecies zilitolewa. Don't, na watu wanapenda, msipendange hizo vitu. Saa ingine sikizeni nguvu ambayo iko katika misingi za neno la Bwana. Like the word, wacha kupenda hizo mambo za hujanionea. Unajua kuna vitu zingine ninaweza ona kwako, ninaweza kuona uko uchi. Sitakwambia. You are naked. Sitakwambia. Sasa nikikwambia uko uchi utaanza kuhangaika. Sasa yenyewe vile pastor ameona niko uchi. Na hata uchi ni uchi ya kiroho ama ni uchi gani? Can imagine pastor ameona uchi yako. Unafikiria utatulia? Sasa hapa naondoka. In all hardship, let us worship God. Bwana apewe sifa. Hata kama mambo yetu vizuri, abudu Mungu. Si ati kama hujakunywa chai ndio unakuja hapo umeinama. Hata ukipewa praise team uongoze. Wewe ni wewe utabaki kuwa ni wewe. Mpaka tunaangalia tunashindwa. Ni watu wanaabudu ama nini? Mpaka unaona mpaka watu. Alafu hiyo kiroho unasukumia watu. You know when you lead us here, wewe ni kiongozi. Kuna vile unaweza kuabudu hapa tuamuke ama utuue. Kwa sababu ile kiroho unatumia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunaweza kuamua kwamba siku yetu sikuwe na uimbaji kwa sababu utaambukiza hata watu ambao walikuwa wamechoka, watu ambao wamekuja kanisa kutafuta Mungu. Utaambukiza roho. Bwana apewe sifa. Wewe kila siku ni mashida. Sasa mtu anasimama anaambia Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu jana sikuweza kukula, lakini hata mkiniona hapa kama mtu anaweza kuguzwa, hii hatuguzwi. Siguzwi hata mimi siguzwi. Siguzwi. Siabudu Mungu mpaka mimi mwenyewe nikiwa mahali natetemeka. Situmai kuabudu Mungu mpaka watu wakapewa mzigo. Unaabudu Mungu mpaka mtu anapewa mzigo na kutafuta. Hey, nimesumbuliwa. I have just worship God. Nimeabudu Mungu nikiwa katika hardship. Mwanaume akatuma kutoka kilo Kikuyu, akaniletea pesa. Why you cannot worship God? Na wakati huo maneno ni tough, dangerous. Rent italipwa, rent ya kwangu italipwa, kuna bili ziko pale mbele, mambo ni tough na kuna pesa inatakikana mahali. Bwana pesa iko. Na nilikuwa nakuja kwa ibada nasema hallelujah. Miracle is happening right now. Na najua kuna pesa inadaiwa mahali. Bwana pesa iko. Wewe tu ukidaiwa tu kidogo na simu, umenuna. Ukikuja hapa umeinama moyo. Bwana pesa iko. Hadi jana hukukula. Hiyo ni kitu jana inaweza kukua siku moja. Hautakaa hivyo. Mimi nakutabiria hautakaa hivyo katika jina la Yesu.
But learn how to worship God. Hata kama hakuna pesa kwa mfuko, shukuru Mungu. Hey, Bwana nakushukuru maana mimi ni milionea in Jesus name. Sasa saa hizi niko na pesa ziko kwa mfuko. Lakini kukuja hapa watu wakiongea mambo ya sadaka unaanza kufanya mdomo. Mpaka ukisikia Minister Dorcas ameanza kuongea mambo ya matoleo unafuta mdomo. Unafuta mdomo mpaka irefuke karibu iende huko kwa kona. Minister Dorcas continue to talk about giving because people must understand it. Aidha uko nayo ama una, tutaongea kuhusu giving. Tutaongea. Au utatushona mdomo kwa sababu wewe hauna. Sasa tusiongee, tuhubiri nini? Tuseme tulisifu kaa. Tusifu kaa, hiyo ndio unataka. Tutaongea. In all hardship. Musa akamwambia mambo magumu waliopitia na pia mambo mazuri. We like pia hear about your story, vile Mungu amekutetea. Pastor, nashukuru Mungu, nilikuja kwa hii kanisa nikiwa nimefunika, lakini sasa Mungu amenisaidia. Wewe kila siku maombi tu, nikumbuke kuna pesa mahali sijaipata. Nikumbuke kuna nyumba mahali nilikuwa nataka kuingia mpya. Sasa hizi ni vitu gani? Wewe hakuna hata kitu ya kushukuru Mungu. Hauwezi kushukuru Mungu hata useme kwamba kutoka nikuja hapa mimi watoto sipeleka hospitali. Yaani huoni kitu ya kushukuru Mungu. Every time is ukikuja tu ni mambo, mambo, mambo. Learn how to worship God. Bwana apewe sifa. In minutes like this, hii ni hardship tunapitia. Na lazima tumtukuze Mungu katika jina la Yesu. Hii wakati unaona watu wanakuja kanisani off and on, off and on. We must worship God in Jesus name. Hallelujah. Tunaabudu. Kama wewe ni mwimbaji na umekataa kukuja kuimba, tunaabudu mpaka ukiwa nyumbani unaona kweli roho anashuka. Usifikirie wewe unashushanga roho. Maana kuna watu wanaweza kutufungia mbingu kuabudu Bwana. Anasema leo nitaona vile kikosho itaenda. Nataka ndio siku hiyo Mungu atainua dada mmoja, ataimba mpaka watu wapone. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Maana Mungu si tuko naye. Now I know God is with you. Mambo ile Mungu anafanya inamaanisha tu Mungu ako pamoja na wewe. Hallelujah. In all hardship, worship God. Lift Jesus. John 3:14. John 3:14. Jesus lifted up in cross. Yesu aliinuliwa pale msalabani. Lazima tuinue macho yetu tuangalie Yesu. Tuangalie msalaba. Shida zimekuja, tuangalie msalaba. There is no money, tuangalie msalaba. Economy imekuwa mbaya, tuangalie msalaba. Watoto walikuwa school fees, tuangalie msalaba. Hata kuna watu wale najua kwamba hawajaangalia school fees ya watoto wao. Lakini ningetaka kukuambia kwamba worship God. Mungu atashughulikia mambo katika jina la Yesu. Wacha kuinama moyo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ukikutana na mimi kwa kanyaga kwa njia, na kanyaga kama mwanajeshi. Hapana kwa kama mtu umekufa. Na kanyaga mpaka dada mmoja aliniambia, wewe hata siwezi kusikia aibu nikikuita wewe pastor wangu. Ana unajua mtu akiwa na mambo mengi hata unamuona. Sasa nikuja hapa niwaambie wapendwa, vile mnaniona hapa hata jana sikukula. Sasa watu wanasikia injili ama wataacha kulia. Woi, pastor wetu hakukula jana. Woi, mchungaji wetu atakufia kwa madhabahu. Eh? Mwambie praise God, hata vile mnaniona hapa hata kama vile nahubiri hivi, nikujitia najitia moyo. Kuna watu wamejiumiza jana sikukula, hata nyumba yangu inataka kufungwa. Siwezi nikaongea ushuhuda kama hiyo. Na kama Yesu ataruhusu nitupwe nje, atanitetea katika jina la Yesu. Atanitetea. Bwana apewe sifa. We cannot beg people. Tutaabudu Mungu, hatutainamia watu. Maana hatuwezi kuwainamia miungu ambazo tumetoka kule, tena turudi tuinamie watu. Hapana. Lazima tuinue Mungu. Bwana apewe sifa. Unajua ukiwa na katoto kamoja kwa nyumba kanakuanga na shida. I'm sorry kusema hivi. Unakuta kwamba hata chakula, mama ndiye anakimbizana na chakula. Nicole kuja hapa, lakini si Nicole wako. Nicole kuja hapa, kuja chakula ndio hapa ukule. Lakini wacha Nicole aletewe Kamau. Aletewe Njoroge. Aletewe Njoki. Aletewe Karemera. Bwana apewe sifa. Sasa anafunguka. Chakula ukiweka hapa kesi nani? Bwana apewe sifa. Maana anajua ukicheza naye Karemera atakula chakula. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tuombe Mungu atubariki. When you depend to other people, wanaweza kukufungia hata mbingu. Pray God, Mungu atubariki katika jina la Yesu. Ili tukahubiri Injili. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema wamama kama Susana na Maria Magdalena walikuwa wanasapoti huduma ya Yesu. Bwana apewe sifa. Na huyu unamuona mama alitolewa pepo 7 naye akakuwa msaada kwa Yesu. Hiyo neno inasema namna gani? John 3:14. Yesu ameinuliwa pale jangwani. Ningetaka kila mmoja ainue macho yake aangalie Yesu.
this afternoon.
Just as Moses
Vile Musa aliinua macho,
lifted up the snake in the desert,
alitengeneza nyoka ya shaba. Nyoka ya shaba ilisimamia Jesus.
so the Son of Man must be lifted up,
Kwa hivyo mwana wa Adamu lazima ainuliwe.
that everyone who believes in him
Kila mmoja atakayemwamini ndani yake
may have eternal life.
atakuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo kuna uzima, kuna mambo mazuri yanakuja. Ngoja na hivyo mwambie kuna mambo mazuri yanakuja. Mwambie inua macho yako. Mwambie angalia Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama mfuko wako una kitu, natangaza ukiwa na kitu katika jina la Yesu. Haleluya. Kama ni mwanamke, hata kama watu yaani inua Bwana. Haleluya. Praise the Lord. Lazima tujifunze kumwinua Bwana katika mambo mazito. Hata wakati hawana njaa tumwinue Bwana. Hautaona njaa milele, hautakosa pesa milele, hautafungiwa nyumba milele, hautakuwa mtu wa kupangisha milele. Kuna wakati utakuwa landlord katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Lazima ujifunze kumtolea Bwana katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Paulo anasema sikati tamaa, hata kama mtu wa nje anashangaa, sikati tamaa, ndani natengeneza upya. Worship God. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na ujasiri na Mungu wako. Abudu Bwana hata wakati mambo ni magumu. Mwinue Bwana. Mwambie Bwana, pesa, fedha na dhahabu ni mali yako. So you can give me. Bwana apewe sifa. Na ukiona Mungu ameruhusu ukose, ako na reason. God has reason. Hakuna kitu ambaye Mungu anafanya ambaye haiwezi kuwa na reason. Kitabu cha Numbers 21 verse 4. Numbers tusome 21 mpaka 4. 21 chapter 4. Satan can do nothing against us unless the Lord allowed. Umesikia hiyo? Hakuna kitu shetani anaweza kufanya kwa maisha yako. Tena nisukize sauti chini. Hakuna kitu shetani anaweza kufanya kwa maisha yako kama Mungu hajaruhusu. Ukiona shetani anafanya kazi, basi Mungu ameruhusu. Kwa hivyo nothing happen without permission ya Mungu. Inasema namna gani? Numbers 21 verse 4.
They traveled from Mount Hor along the route to the Red Sea
Hiyo ni safari ya wana wa Israeli. Wakatoka Mount Hor, wakapita Red Sea,
to go round Edom.
Wakaenda mpaka kule Edom.
But the people grew impatient on the way.
Sasa sikiza kitu kimoja. Kuna kitu nataka usikize. Have patience. Kuwa na nini? Patience ndani yako. Patience ni kusema kwamba hata kama mambo si mazuri bado unaabudu Mungu. Kuwa patient, usisukume Mungu. Nataka nikwambie hata ukifikiria kwamba uliwahi kukua kwa Koinange ukafanya kazi kwa Koinange. Kwa hivyo ukafikiria kwamba utakwambia Mungu rudi kwa Koinange. Ukienda kwa Koinange utakuwa black and red. Utagongwa kwa wasichana wa Koinange mpaka utashangaa. Watakulima. Wewe sio wewe ufalme. Utatandikwa. Mpaka unachanganyikiwa. Hata ukienda kwa baa utapasuliwa kule na chupa. Wewe si wa ufalme. Toka hapa ukuje kutuharibia ufalme wetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri uvumilie. Kuwa na uvumilivu.
They spoke against God and against Moses
Wakaongea vibaya. People badala ya kuabudu, hey kanisa, hey mchungaji wetu, hey nini, unaanza kutafuta tumambo, kwa nini watu wabarikiwe? Ni kama siku hizi pastor tuombeangi, unatafuta tulizo na tuna maana. We are still worshiping God. Na ningetaka kuambia watu ambaye tumetembea nao muda mrefu, Mungu wenu anakuja. Mungu wenu anakuja. Bwana apewe sifa. God is coming to lift you. Mungu anakuja kukubariki. Bwana apewe sifa. Mungu anakuja kuondoa hiyo shida.
and said, "Why have you brought us up out of Egypt
Na wakasema, umetuleta hapa kwa nini? Umetutoa Egypt. Egypt ni kule ambapo ulikuwa unafanya vitu hautaki kuonywa. Hautaki ukifanya mambo uulizwe. Bwana apewe sifa. Unajua wakati umekuwa bibi ya mtu lazima ukubali kuulizwa. Ulienda wapi? Na mbona umerudi late? Wakati umekuwa mume wa mtu lazima ukubali uulizwe maswali. Mama akikuuliza maswali sio kutoa macho kwanza kumwambia hapa mimi ni mwanaume. Hapana, lazima ujibu swali. Kama hutaki kaa peke yako. Kama hutaki kuulizwa maswali kaa peke yako. Kuna mtu atakuuliza swali. But wakati umekubali kuwa mke wa Kristo, kubali tukuulize maswali. Sasa kwa nini kukuja kanisa tujibu vizuri? Sio kusema nilikuwa tuna mudi zangu. Wewe unakuwa na mudi Sunday to Sunday. Wewe unakuwa na mudi peke yako. Worship God. Na kwanza mambo ya mudi lazima iishe katika jina la Yesu. Let us praise in God. Tuache na mambo ya mudi. Ukisikia kusifu Bwana unasifu. Ukisikia hutaki unakaa. No. God, wewe peke yako hauwezi tetemesha Mungu. Hauwezi.
To die in the desert.
Yes.
There is no bread, there is no water, and we detest the miserable food.
Yes.
Then the Lord sent venomous snakes among them.
Mungu akatuma nyoka kwa sababu ya kukosa uvumilivu, kwa sababu ya kukosa kuwa na patience. Kuna vitu zingine tunalao zinakuja kwa maisha yetu kwa sababu hatuna patience. Be patient. Wokovu ni safari. Be patient. Be patient. Bwana apewe sifa. Wokovu ni safari ndefu. Mama Lois, be patient. Kama Mungu alisema utakuwa na kwako, utakuwa na kwako. Be patient. Wacha hizi speed itafanya uingie kwa devil worship, itafanya ufanye kitu kibaya. Be patient. Don't compromise. In hardship, be patient. Bwana apewe sifa. Sina pesa, niko na Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wakati nimetembea na miguu na nikakuja hapa na nikahubiri. Kwani nani alijua nimetembea na miguu? Nani alijua? Na kwanza siku hiyo ndio Yesu alitembea sana. Watu kwanza walipona kupona. Na mimi mwenyewe ndio najua nimekuja na miguu, nikapanguza vumbi yangu, nikakaa hapo vizuri, nikakaa kama sikuja na miguu. Watu wakija wanasema pastor wetu ako smart. Na waelewi. Na kuna mtu alikutana na mimi nikitembea kwa miguu barabara. Kuja hapa niache kuambia wapendwa, wapendwa, wa ndugu, wa dada. Vile mnaniona namna hivi nimetembea na miguu leo.
They beat the people, and many Israelites died.
Nyoka ya shaba, nyoka ilipoachiliwa. Wakati mwingine tunapo complain sana kwa Mungu, anaachilia vitu vinatuuma, kuuma, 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 mashida zinaongezeka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ninataka kuongea hii without fear. Unaona hata hiyo fungu la kumi unakataa kutoa unakula. Ni wewe unafanya snakes sikose kukua, sikae kwako. Sikuume ume. Piga zitakuuma kila mahali.
The people came to Moses and said,
Watu wakaja kwa Moses wakasema,
"We sinned when we spoke against the Lord
tulifanya dhambi tulipoongea kinyume ya Mungu na kinyume chako.
and against you.
Unajua watu wanaongea kinyume man of God. Wanaongea vibaya. Hiyo kanisa hata mimi nimeenda muda mrefu. Mbona Grace alikuja na ametendewa, mimi sijatendewa? That is spoken against. Kwani kuna maombi special ninaombeanga huyu na ule? Si maombi ni moja. Nikiekelea nyinyi mikono ninaekelea. Hata sibadili nina nani peke yake. Yakobo ndio tunaona alibadilisha mikono akibariki watoto wa nani. Mimi sibadilishangi mikono. Ninakuwekelea nasema in the name of Jesus Christ, receive anointing katika jina la Yesu. Nasikia mtu anasema Bwana asifiwe. Vile nimekuja sana church, pastor akatuombea, nimepata kazi. Testimony kama hiyo huyo dada tunasikia. Aliambia Mungu, the same God will give me the job. Unaweza nipatia kazi ya kupata nafasi sana. Si that God tunafundisha watu. Ama unataka nikukuja hapa nikutege uanguke chini. Nikukalie chini ujue niko na anointing. Nikutege. Nikiona umeinama nakuja mahali uko nacheza cheza cheza kidogo, nacheza kidogo alafu ninakutega. Unaanguka chini nasema yes yes. Sasa leo mchungaji ako na anointing. Acha utoto wa kiroho. In hardship we worship God. Bwana apewe sifa. Vaa vizuri, paka mafuta, ingia kwa hekalu, inua mikono, mwambie Bwana niko hapa, I am here. Nimekwambia hata mtu Mungu akiruhusu utolewe vitu nje, hatatengeneza mlango. Hey!
Looked at the bronze snake, he lived.
Akaangalia hiyo nyoka, aliishi. Bwana akubariki. Bwana apewe sifa. Na nyoka ya shaba leo tuko naye ni Yesu. Jesus. Jesus, Bwana apewe sifa. Jesus is the snake today. Tunaangalia Yesu ndio nyoka ya shaba. In the book of Hallelujah. Piga Bwana Yesu makofi mazuri hata kama unasikia hauwezi ukapiga. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Hallelujah. Lazima tumwabudu Bwana. Bwana apewe sifa. Hata wao wanafika sasa hapa Kigosho. Hata kama ukikuja mambo sema tukimalizia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume chapter 8 verse 24. We are talking about be in hardship. Hardship is not mahali ambapo mtu anaweza Yesu Kristo. I set you free in the name of Jesus Christ. I speak blessing upon you. I speak blessing upon you in the name of Jesus Christ. Baraka zikufuate ukitoka na ukiingia. Wiki hii upate baraka nyingi. Oktoba ikukubali. Oktoba itoe matunda. Oktoba ufanikiwe. Umepitia my sister, hiyo kwako katika jina la Yesu. I set you free by the blood of Jesus. I set you free by the blood of Jesus. I set you free by the Spirit of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hardship inaweza fanya tushinde kuabudu Bwana, lakini nakuombea katika jina la Yesu. May you rise up in the name of Jesus. Inuka tena katika jina la Yesu. Simama tena katika jina la Yesu. Hardship isikumeze. Then
To me. When they had testified and proclaimed the word of the Lord,
Wakati walikuwa wametoa ushuhuda na wakanena neno la Bwana,
Peter and John returned to Jerusalem,
Peter na John wakarejea Yerusalemu,
preaching the gospel in many Samaritans.
wakahubiri injili kwa watu wengi.
Now an angel of the Lord said to Philip,
Sasa malaika wa Bwana akamwambia Filipo, enda kule sasa, kule njia ile ya desert.
"Go south to the road, the desert road that goes down from Jerusalem to Gaza." So he started out, and on his way he met an Ethiopian eunuch,
Yes. He made an Ethiopia a eunuch.
an important official in charge of all the treasury.
Yes. Yes.
This man had gone to Jerusalem to worship, and on his way home was sitting in his chariot reading the book of Isaiah.
Oh my God.
The Spirit told Philip,
The Spirit told Philip.
"Go to the chariot and stay near it." Then Philip ran up to the chariot and heard the man reading Isaiah the prophet.
Yes.
"Do you understand what you are reading?" Philip asked.
Unaelewa kile ambacho unasoma kweli?
"How can I?" he said, "unless someone explains it?"
Akasema isipokuwa mtu anifafanulie.
So invited Philip to come up
Kwa hivyo akaalika Filipo na akakaa na yeye.
and sit with him.
Bwana abariki neno lako. Na mimi ninaalika Roho Mtakatifu akuje juu yako right now katika jina la Yesu. That hardship ambayo umepitia, hiyo ugumu ambao umesikia, iishe katika jina la Yesu Kristo. Inamisha uso wako chini katika jina la Yesu. In that whole hardship ambayo umepitia, anza kumshukuru Bwana. Anza kumwambia Father, thank you.